Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye mahojiano, na leo nipo na mgeni studioni. Nakumbuka pale awali tumekuwa tukiwa na wageni, lakini leo pia tutakuwa tunasikia mengi na zaidi kutoka kwa mgeni wetu, ambapo tunajua wakati huu janga hili la COVID au ukipenda corona limeleta shida katika idara mbalimbali. Unapata kwamba kila mmoja ananung'unika na kulalamika kwamba kazi imerudi chini. Je, wao wameathirika vipi kutokana na janga hili la corona? Atakuwa anatupasha mengi na zaidi. Pia atakuwa anatufahamisha, je, amefanya nini katika jamii, haswa katika mji huu wa Eldoret, labda shughuli zake ni zipi, na pia mengi na zaidi, changamoto anazopitia, na pia atakuwa anazungumza na vijana kuweza kuwahimiza tu wale ambao wangependa kujiunga na idara hii ambayo anahusika nayo, basi pia wanaweza wakafanya namna gani. Studioni nipo naye Cosmas Bii ambaye atakuwa anatufahamisha mengi na zaidi kuhusiana na taaluma yake, akiwa anatupeleka tu pole pole, na mbali na hiyo taaluma, je, anajihusisha na nini, na pia kuhakikisha kwamba jamii inakuwa. Kwa hivyo tayari amefika studioni, nami nitakuwa nampa moja kwa moja fursa akaweze kusema nasi. Kwa hivyo kama ndo unafungulia runinga ya kwako, basi keti papo hapo, manake ni mengi zaidi ambayo utakuwa unajifunza. Karibu sana kwenye studio zetu, Cosmas, labda ujitambulishe tu kwa kifupi, Cosmas ni nani?
Yes, mimi ni Cosmas Bii. Mimi ni mhadhiri chuo kikuu cha Moi University. Nafunza taalamu ya filamu na pia mimi ni mwanafilamu mwenye katika eneo la Eldoret, Uasin Gishu. Umetaja vitu kadhaa kuhusu ni nini tunafanya. Apart from kufunza pale chuo kikuu cha Moi University, tunafanya pia mafilamu hapa Eldoret. Tumejiunga na vikundi za vijana na hiyo ndio tunaendelea nayo hadi sasa.
Labda unasema unazungumzia kuhusiana na hali ya kuweza kufunza filamu na pia kuweza kurekodi, labda ni filamu za aina gani?
Filamu zetu zinaguzia kanda tofauti. Tuko na filamu za siasa zenye tulitoa 2017. Saa hizi filamu zenye tunajaribu kutengeneza zinahusiana na maneno ya COVID kwa sababu serikali saa hii imesema inasaidia watu, inataka message ya COVID-19 ifikie watu wengi. So saa hizi serikali inasaidia watu kutoa filamu za COVID.
Labda katika idara hiyo ama shughuli nzima, vijana wangapi ambao upo nao pale, wale ambao mnasaidiana nao ni kama vijana wangapi?
Kwa hii safari ya kufanya filamu hapa Eldoret, tumetoka mbali kutoka 2015. 2015 tulikuwa karibu watu 80. And then wengine wanakuja, wengine wanaingia. Saa hizi tuko na karibu 75 people wenye wanahusiana na hii kazi ya filamu hapa Eldoret. Lakini wanatoka mitaa tofauti tofauti, kutoka Kapsoya mpaka Hawaii mpaka huko Pioneer, kila pahali. Saa hizi sasa tunaendelea na kazi ya filamu nao.
Labda shughuli hizi zinafanyika wapi?
Shughuli tunakuaga nazo, kulikuweko na Tax Center, tukakuwa Moi University Guest House hapa karibu na Moi MTRH, na huko Pioneer karibu na Health Center. Hiyo inaitwaga Art Center ya Eldoret. Hapo ndio tunakuaga.
Lakini tunaangalia kwamba wakati kama huu kumesitishwa shughuli nyingi. Je, nyinyi mmeathirika vipi na janga la corona? Bado mwakutana ama shughuli zilisitishwa?
Katika mwezi wa tatu, bodi ya serikali inaitwa Kenya Film Commission ilikuwa inafunza vijana hapa Eldoret, ilikuwa imeanzisha program ya kufunza watu ndio wafanye filamu kubwa yenye ingejulikana hapa Kenya. So siku mbili wakishaanza hiyo March, kesi ya COVID-19 ikatokea Kenya. Uhuru akasimamisha kila kitu. So hiyo ikasimama. Movie pia zenye zilikuwa zingebidi zifanywe mwezi wa 4 zilisimamishwa. Lakini kitu mzuri pia serikali ikatoa funding ya 100 million for artists countrywide. So katika section yetu, Ministry ya ICT na kwa filamu, walisema kwamba watapeana hizo pesa kwa counties. So saizi tuna expect before hii mwezi ishe, kwa watu wali apply hiyo pesa. Watu wenye walipata nadhani watapata either hii mwezi ama next month. Ndio hii kazi ya filamu iendelee.
Na najua pale kuna wengi wanatarajia, manake vijana wanasema kakitu kanakuja. Labda na pia ni jambo nzuri endapo serikali itatoa hela hizo. Je, umeketi na vijana wako kuwafahamisha kwamba zikiingia mfukoni pia mnaweza mkazitumia hivi na vile? Je, labda umezungumza nao?
Yeah, katika kanda la filamu, serikali iliamua kwamba unaandika barua, unawaambia unataka kufanya nini hiyo pesa. And then watu wanaketi pale, wanaamua nani anachukua. So ukisha kuwa successful na upewe hiyo pesa, watataka ufanye kitu yenye ulifanya. Hii si pesa yenye inakuja alafu nakula tu, ni pesa yenye inakuja na unafanyia kazi. So ilikuwa kushoot movie ya 3 to 5 minutes yenye itazunguka zunguka kuongelesha watu juu ya how COVID-19 imeaffect, imeathiri watu kwa jamii.
Kuna mtu pale nyumbani anajiuliza, Cosmas, umesema kwamba uko katika chuo kikuu cha Moi, ukiwa unaendeleza shughuli nzima ya kufunza, pia unasema kwamba unasimamia idara hiyo ya filamu. Je, Cosmas anajipanga vipi? Maanake lazima ujipange na shughuli kazi yako, na pia lazima ujipange na vijana katika hali ya kuweza kutengeneza filamu. Je, wajipanga namna gani?
Saizi tuko na programs mingi ya kufunza. I hope nimeshika swali lako vizuri. So tunafunza wale vijana wenye wanakuja shuleni kujifunza kazi ya filamu. Pia tunapeana mafunzo free of charge kwa vijana wenye hawajiwezi lakini wangependa kuingia kwa filamu hapa town. Mostly tunakuwaga Moi University Guest House ama Tax Center pale. Alafu pia tuko na Kenya KMTC, Kenya KIMC, Kenya Institute of Mass Communication. Ukiona walikuwa wameweka advertisements kwamba wanataka kuanza kufunza filamu hapa Eldoret. Alafu pia kuna program za Kenya Film Commission zenye zinakujaga hapa. Canon pia wanakuja kufunza watu maneno ya kamera. So hizo zote COVID-19 ilisimamisha. But nadhani serikali ikifunguliwa, nchi ikifunguliwa tena, tutakuwa na hizi programs. So kama mtu anahitaji kujiunga na hizi, tuko kila pahali. Wanaweza jaribu kutucontact pale Moi University kwa department ya Literature School of Arts. Wanaweza nitafuta Cosmas Bii. Pia hapa town pia akitafuta Facebook atapata kuna Eldoret Filmmakers. Hiyo huko pia tuko pale. Alafu Eldoret Film Festival kwa Facebook pia. Hiyo ni festival yenye inajaribu kudevelop filamu hapa town. So hizo zote ni pahali penye watu wanaweza tupata ndio wajiunge na sisi tuendelee kutengeneza hii filamu.
Na mpenzi mtazamaji runinga ya Sayare, tunaendelea, tupo naye mgeni studioni Cosmas anatufahamisha mengi na zaidi kuhusiana na idara hii ya filamu. Amesema kwamba kuna njia nyingi ambazo wanaweza au unaweza ukawasiliana nao, maanake wanasema wanapatikana tu hapa mjini Eldoret. Baadaye pia atatupatia kama kuna nambari, baadaye mwisho mwisho pale atakuwa anatufahamisha je, wanaweza wakamfikia namna gani. Lakini kuna suala ambalo nataka tuweze kuangazia na ni suala nzito sana, Cosmas, ambalo linaleta shida. Tunapata kwamba filamu nyingi, watu wanatoa filamu, wengine wanatoa filamu ambayo labda sio filamu nzuri ya kuweza kutazamwa na kila mmoja. Je, swala hili mnalishughulikia vipi kuhakikisha kwamba filamu ambazo mnatoa ni filamu ambazo zinakubalika na kila mmoja na hakuna mtu ambaye atalalamika kwamba fulani wametoa filamu ambayo sio nzuri?
Yeah, katika kazi ya media kuna kuwaga na danger, hatari ya kuonyesha watu vitu zisizofaa zenye hazikubaliki kwa jamii yetu. Na kuna jopo la serikali, Kenya Film Classification Board. Hawa wako in charge kusema kwamba hii filamu ni mzuri ama hii filamu ni mbaya. Sasa kama ukianza kuandika story yenye unataka kushoot, unawatumia kwanza script. Wanaenda wanasoma, wanaona kama kuna kitu yoyote yenye haikubaliki. Kama kunayo wanakwambia rekebisha hapa kidogo. Wanakutumia unarekebisha. Alafu pia ukisha shoot filamu yako, ukishatoa filamu yako, lazima watumie kwanza kabla ifikie public. So ukiwapelekea pale, wanaenda wanatazama filamu yako, wanaona inashikana na watu aina gani, 18 years and below, or 18 years and above, 16 years and above, ama ni mzuri wazazi na watoto watazame. So hizi ndio tumekuwa tukifanya. Tumekuwa tuki work in close association na Kenya Film Classification Board ndio tusiweze kufanya makosa kwa sababu hayo yako kwa sheria ya Kenya.
Okay, kuna jambo ambalo najua ni tata lakini utatujibu. Je, inalipa?
Yeah, filamu inalipa. Kama wewe uko na taaluma ya filamu, Kuna njia mingi yenye unaweza pata pesa. Kwa sababu utapata hawa watu wenye wanapigaga picha hapa town, weddings na hizi zinakuwaga watu wana filamu, watu wenye wanafanyaga video ya weddings, funerals na hizi vitu zingine wanapataga. Lakini pia unaweza fanya ya TV, alafu unafanya sasa ile ya kuonyesha watu kama zenye sisi tunafanya. Movie yetu yenye tulifanyaga 2015 na vijana wenye walikuwa hapa town, tuliuza Kenya K24 mwaka jana. Hiyo ndio ilikuwa movie yetu yenye kubwa yenye tuliwahi pata pesa. Si pesa mingi vile, lakini ilikuwa 74,000 hatungewahi pata. Na hiyo movie tulitumia 30,000 kutengeneza. So at least tukalipwa. Alafu ya pili, kuna movie yenye tulishoot pia hapa inaitwa The First Date. Hiyo ilionyeshwa Prestige Plaza Nairobi, hapo ndio tukapata pesa. Juzi UN, United Nations wakanunua tena, walinunua copies kwa DVD, wananunua 2000 per copy kwa sababu wanataka kuweka ndio ikuwe historia ya movie yenye ilitoka Eldoret. So unapata kidogo kidogo inalipa. Alafu sasa ya tatu yenye pia ningependa watu watilie maanani ni kwamba apart from hii pesa yenye Uhuru alipeana 100 million ya stimulus ya COVID, hiyo ilikuwa inakuja mara moja. Kenya Film Commission wako na program ingine yenye after kila 6 months watakuwa wanatuma pesa. Ndio tulikuwa tunaongea na mtu wa Kenya Film Commission juzi, akasema wana fund movie ama filamu kutolewa to millions and millions of shillings. Unaweza andika budget ya 25 million. Hizo ni vitu zenye sikuwa nimefikiria. Kwa sisi tunafikiria milioni 1 ni mingi, na wanaweza kukusaidia ama hata milioni yote yenye unataka. So tukienda mbele, haijakuwa ikilipa sana, lakini tukienda mbele opportunities zinatokea za kulipa.
Naona kwamba kuna barabara.
Kuna barabara.
Okay. Na labda hao vijana ambao unashughulika nao, je, hiyo ndio kazi wako nayo ama vijana wana shughuli zingine, hustle zingine, kisha mnakutana baadaye kwa hiyo shughuli?
Kwa sasa art Kenya mzima, wanamuziki wenye wanachora, wenye wanaandika stories na hizi vitu zingine, hawezi tegemea sana kazi ya taaluma peke yake. Unaelewa, kazi pesa yenye unapata si mingi enough yenye inaweza kakusustain. So utapata watu wanafanya kazi zao za mchana ama za kila siku, wana hustle hapa kando, and then baadaye wanakuja tunafanya filamu. Lakini tukiendelea mbele miaka mbili tatu zikikuja, naona tukienda tukifanya kazi ya filamu full time. Kama saizi unaona mimi ni nafunza chuo kikuu, alafu nafanya hii hapa kando. Lakini najaribu kutrain watu wenye wanaweza fanya filamu kama kitu yao yenye watapata chakula pale.
Okay. Umezungumza kwamba mlianza mwaka 2015 shughuli nzima ya kuweza kutengeneza filamu. Ukiangalia kwamba katika watu ambao ulianza nao, kwa sasa kuna mmoja ambao unaweza sema tulianza na huyu na sasa yuko kule juu, ama bado wote uko nao tu?
Wenye tulianza nao, kuna mmoja mwenye aliandika na Kenya Film Commission. Kuna mmoja mwenye aliandikwa K24. Lakini hii kipawa cha filamu inakutembeza mbali sana. Niko na mwanafunzi wangu mwenye ameenda mpaka Rwanda mwaka jana, wawili. Kuna mmoja mwenye alikuwa anaenda Italy na kuna mmoja mwenye alikuwa anaenda Japan hii Oktoba. Kwa sababu ya kazi yenye wanafanya na kuapply za zile wanaona proposals kwa internet wana apply. Na hiyo ni filamu imewatembeza. Mimi mwenyewe niliweza kwenda mpaka Brazil last year kwa sababu ya hii kazi ya filamu. So alafu tulikuwa tuna plan pia kuona vile tunaweza enda mpaka Lagos, Nigeria. So hao ni wenye wametoka nje. Hapa Kenya pia kuna wenye, lakini wengi kwa sababu hata this year kuna mwenye alikuwa US akipokea award kwa kufanya kazi mzuri ya filamu. Na hao wote wametoka hapa Eldoret. So unaona tumepepea kidogo, ingawa probably hawana pesa, lakini opportunities ziko kibao.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, huyu ni kijana Cosmas, akaingia kuweza kuwasaidia vijana wenzake katika hali ya kuhakikisha kwamba nao pia wanakuza talanta na taaluma nzima, kwamba kuhakikisha pia wanajikimu kimaisha. Tupo naye studioni, najua kuna maswali mengi ambayo yanaendelea kujiri, tutakuwa najaribu kuyaangazia tu. Najua producer wangu anahakikisha kwamba yote yanatufikia na anajua kwamba atakuwa anashughulikia. Cosmas, umesema kuhusiana na Eldoret na mtu akawa pale, unajua tunatazama Sayare inaonwa na watu wengi, watu wako katika kaunti ya Trans Nzoia, wengine wapo katika kaunti ya Nandi na wale wengine wanatutizama pia kwenye mitandao, na wakawa wanajiuliza, je, Cosmas anashughulika na vijana kutoka Eldoret peke yake Ama sisi vijana ambao tupo katika kaunti ya Trans Nzoia ama kaunti nyingine tunaweza tukafaidika vipi? Ama je, ana mpango wowote wa kupeleka shughuli nzima katika kaunti zingine ama wamesalia Eldoret? Labda swali hilo unaweza ukaliangazia vipi?
Sasa kwa hii kanda ya filamu huwezi fanya peke yako. Na tumekuwa tukiwork na closely sana na Kenya Film Commission. So 2016 tulikuwa Trans Nzoia. This year February tulikuwa Iten. Tukitrain vijana waingie filamu. Alafu sasa Uasin Gishu ndio our base. But bado tutaenda nao Nandi hii COVID ikiisha. So hapa pote ndio pale penye tumetembea. Tumeenda Iten na tumeenda Kitale na saizi tuko Trans Nzoia. Alafu tuko na Eldoret Film Festival. Eldoret Film Festival inajaribu kupeleka filamu zenye zimetengenezwa hapa Eldoret katika kanda tofauti tofauti. Kila December huwa tunaenda different places kuonyeshana movies zenye watu wa Eldoret na hapa karibu wametengeneza. So hizo ndio programs zenye naona hata hazijaaffectiwa saizi na COVID-19 kwa sababu bado tuna plan. So hata kama wewe uko Eldoret sahi, mji wa Uasin Gishu, Eldoret Film Festival this year itakuwa inajaribu kuonyesha filamu zenye zimetengenezwa na wakazi wa Eldoret na hii region yote zenye zinaongea lugha za kinyumbani. Sa Kiluhya, watu wenye wanasikia Kiluhya Eldoret, Kijaluo, Kikuyu, Kisomali, Kihindi na Kikalenjin. Hizo ndio movie zenye tuna target zenye tutaonyesha watu kwa hapa, kwa sababu tunaelewa kwamba Uasin Gishu na all these other counties iko cosmopolitan. Ni watu wa lugha tofauti tofauti. So tunataka kuonyesha hiyo urembo ya lugha yao kupitia mamovie zenye watawatch zenye wametoa.
Wengi wanasema kwamba mti wenye matunda lazima upigwe mawe, na kwa hivyo najua shughuli nzima umetueleza mazuri yote, lakini najua kuna mtu kule nje akiketi anasema Cosmas labda anatumia vijana wetu ama Cosmas labda amefanya hivi. Je, katika umewahi kumbana na changamoto yoyote kutokana na shughuli nzima?
Ya, changamoto ni kibao, kama unaweza nikubalia niseme kibao.
Ni sawa.
Kwa sababu ya hela. Unajua mtu hawezi mleta kutoka asubuhi amekuja mmeshoot filamu alafu anaenda bure mkono tupu. So tunajaribu kutafuta pesa kidogo ya kutusaidia kabla tulipwe vizuri kwa hii filamu. Lakini tukipataga pesa pia tunalipaga vizuri. So mtu unakuja, ukikuja kufanya kazi na sisi, huwa tunakutafutia transport na food mostly kama hatujapata pahali pa kuuza. And then lazima usign kwamba tunafanya hivi, hatujakulipa. Lakini tukishauza na tukipata pesa vizuri tunakulipa.
Utapata kitu.
Alafu pia tunakuencourage pia hata wewe ufanye hii filamu kwa sababu hawezi rely on mti moja tu itoe tunda. Lazima tuwe na mti mingi ndio at least economy yetu ya filamu hapa kwa hii region ikuwe vizuri.
Kwa hivyo shughuli unasema kwamba changamoto sana ni hela. Lakini kuna mtu pale nje labda angetamani sana, amefurahia shughuli nzima ambayo unafanya, amefurahia jinsi ambavyo unakuza vijana na kuhakikisha kwamba taaluma yao na talanta yao inakuwa na kuendelea.
Ni hela.
Je, na anasema kwamba ningependa pia mimi kuweza kusupport shughuli nzima. Je, kuna vile mtu anaweza akaingilia kati aweze kusupport na ni vipi?
Sasa kwa support huwa hatukubali kama individual kama Cosmas. Kwa sababu ukinitumia saizi hata 1,000 naweza kula na utajua kwamba ilifanya kazi.
Kweli.
So what tunaingiana kwa support haikuwagi pesa peke yake.
Kweli.
Kupitia kwa hiyo Eldoret Film Festival. Because hii ni jobo kubwa sasa yenye inashughulikia wanafilamu wote wenye wako hapa. So ukitusupport kama Eldoret Film Festival huwa inakuwa rahisi kama umetusaidia kihela, tunalipia watu wenye wanafanya filamu ama wenye wana act. Ukitusaidia na speaker siku zenye tunaonyeshana hizi filamu kwa mitaa, hiyo itakuwa mzuri. Ukitupea gari ya kubeba watu ama in any other way huwa tunakubali. Ama hata kutazama filamu zetu, hiyo ni kutusupport pia sana. So Eldoret Film Festival, unaweza tafuta Eldoret Film Festival kwa Facebook ama nipeane contacts.
Ni sawa, itakuwa sawa.
Ama director wa Eldoret Film Festival, namba zake za simu ni 0721 4853 49.
Okay.
Sawa.
Na labda Cosmas, umewahi fikiria ama mmewahi fikiria kuhusiana na labda kuingia kwenye vyombo vya habari kama hapa Sayare, kuhakikisha kwamba pia mnakuwa na zile filamu ambazo zinaweza zikatazamwa na Wakristo pale nje wakaweza kubarikiwa, na ikawa kwamba ni series ile ambayo haitafika mwisho, inaendelea na kuendelea? Je, una mikakati kama hiyo?
Ni swala mzuri hiyo umeuliza, kwa sababu kwa 2015 tulikuwa tunataka kutarget watu wa kanisa pia. Na nimefanya kazi na watu wa kanisa ilikuwa Pentecostal. Hao ndio tulikuwa tunafanya, lakini haikutokea vizuri filamu yenye tulikuwa tunafanya. Na hata Kenya nzima hatuna filamu mzuri sana zenye zina target watu wa kanisa. Hapo ndio tumefail kabisa. Na ningependa tuende mbele tukifanya hivyo. Tuko na changamoto kwa pahali pa in two fronts hapa Kenya. Hatuna filamu za watoto. Zote tunanunua kutoka nje. Hatuna filamu za Wakristo. Zote pia tunanunua kutoka nje. So hiyo ni gap kubwa sana yenye ningependa mtu yote mwenye anataka kufanya filamu pia tuingilie pale. Haya, asante.
Hata kama mtaamua mfanye filamu ya Yesu ili watu pia, unajua tunaangalia mpaka siku hizi watu wanaamini Yesu alikuwa mzungu. Sasa tukiona kwenye runinga tunasema ndio ule Yesu. Kwa hivyo itakuwa vizuri kama tutapata kutoka Eldoret pia tuweze kupata filamu ili pia nasi tuweze kuenjoy na kuweza kufurahia. Kuna kampuni nyingi, Cosmas, katika mji wa Eldoret na viunga vyake. Na unapata kwamba hata adverts ambazo wanatengeneza, unapata lazima wanatafuta watu kutoka nje. Je, inamaanisha kwamba nyinyi katika wale ambao wanatengeneza hizi filamu, hatuwezi tukapata vijana wanne wakafanya advert kuhusiana na supermarket, wakafanya advert kuhusiana na bidhaa yote ile, ama hamjafikiria kuweza kuingia katika area hiyo?
Katika hii kanda letu la filamu hapa mjini Eldoret, changamoto moja ni kwamba supermarkets na biashara mingi hapa Eldoret zinakontroliwa Nairobi. So wanatafuta consultancy firms pale Nairobi wenye wanawatafutia watu wa kufanya. Lakini tulikuwa tunasema tunajaribu kujijenga na nguvu. Tunaingia county, tumeongea na county kidogo, tumeshaongea na supermarkets. But with time watatukubalia so that wakitaka kushoot advert ama kitu kaa hiyo, itawapea kazi vijana wetu. So hiyo ndio imekuwa changamoto. Tukiwaongelesha sana wanasema headquarters yetu ni Nairobi, andikeni Nairobi. Na ukifika Nairobi pale wanasema tuko na hii kampuni yenye huwa inatufanyia. But with time wakishajua kwamba filamu mzuri zinatoka hapa Eldoret, watatukubali. Hatusemi wametukataa, lakini watatukubali kirahisi.
Kwa hivyo kuna mikakati ambayo mnaweka.
Kuna mikakati, kuna mikakati. Kuna mikakati.
Labda kuna wengi ambao wanauliza katika area hiyo, wale ambao mnafanya nao kazi, je, ni akina dada pekee ama ni vijana ama na ni umri upi ambao mnashughulika nao?
Tukianza hii kazi ya filamu tulitafuta vijana. Lakini ujue filamu kama mtu inabidi aapie kama mzee kabisa wa miaka karibu 80 na juu, lazima utafute mtu kama huyo. So changamoto kubwa yenye tulipata tukianza kwa hiyo kazi ya acting ni kwamba wazee hawataki kuact. Walikuwa na shida na pia kupata watoto. Lakini saa hizi tumeexpand kwa sababu tuwa tunaongelesha watu wenye tunajuana nao, ndio at least wakubali kuact. So tunakubali mtu yote. Saa hizi nikiona the oldest member wa team yetu ni karibu 60 something years, na the youngest ni 16 years. Lakini tuna expand. Filamu inakubali kila mtu, hakuna mtu yote mwenye haingii kwa filamu. Sawa.
Naam, naona kwamba producer wangu ananiambia muda wa kwetu umeyoyoma sana. Maswali ni mengi na najua atakuwa anarejea tena studioni Cosmas pia, na pamoja na kikosi chake pia waweze kufanya jambo. Nitakupa tu dakika moja, Cosmas, uweze kutoa ushauri kwa vijana pale nyumbani, uweze kuhimiza na pia uangazie kama kuna changamoto yote haswa. Unapata kwamba wazazi wanasema wewe hii haiwezi kukulipa, soma uwe daktari, hii vitu ya kwenda kuact na haikusaidii. Labda unaweza ukatoa ushauri kwa vijana na pia kwa wazazi tunapomalizia.
Sasa najua sasa vijana wako nyumbani kwa sababu ya hii maneno ya COVID-19. Na sisi pia tuko nyumbani kwa maneno ya COVID-19. Mimi nimetembea sana kwa hii kazi ya filamu yangu. Na huko nje vitu zenye najaribu kufanya huko nje ndio nipate pesa, nikirudi nyumbani naona ai, kumbe kama ningeketi hapa nyumbani na nizifanye bado ningepata pesa hapa nyumbani. So sisi inabidi tujenge pale penye tuko. Kama Uasin Gishu saizi kama county, lazima sisi tujaribu tufanye vitu zenye tungeenda kufanya Nairobi hapa Uasin Gishu, hata kama hakuna market vizuri, tutajenga polepole na itaendelea kugrow. Wanafilamu wengi wenye tumekuwa nao Eldoret wanaendaga Nairobi, lakini saizi after sisi kuanzisha hii kazi ya filamu wameanza kurudi kwa sababu wameanza kuona opportunities zimetokea. Na ibidi u give up, inabidi upambane kabisa. Na pia kwa sababu tuko kwa a religious TV station, nataka kusema kuamini ni mzuri. Si kuamini kwa kazi yako pia, lakini kuamini kwa Mungu. Asante sana.
Mko YouTube?
Niko YouTube kama individual, Cosmas V, lakini Eldoret Film Festival bado hatujaweka YouTube. Sasa ukitafuta KB, channel ya KB utaona kazi zenye tumefanya. Lakini pia movie yetu inachezaga K24, inaitwa MCA Bonoko. Tulishoot hapa jua hapa Eldoret.
Asante.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, imekuwa fahari yangu kuweza kukuletea mgeni Cosmas. Kuna vijana wengi ambao wana talanta ya kuweza kufanya ile acting, lakini wameshindwa wataanzia wapi. Bahati iliyoje katika kupitia kwa runinga ya Sayare tunakuwa na mgeni ambaye anaitwa Cosmas V ambaye ametuletea mengi na zaidi kuhusiana na swala nzima. Najua kuna mengi hata alikuwa atufahamishe, lakini kwa sababu ya muda itabidi tuweze kusimamia pale, lakini najua kwamba atarudi studioni kuweza kuendeleza na zaidi wakati mwingine. Kutoka kwangu Ivan Vodoi, sina la ziada, ni kuwashukuru tu waelekezi wangu, nikiwa nashukuru sana Caleb Mtei kwa kuhakikisha kwamba kipindi kimekuja kwa njia ambayo ni murwa tena sana, na pia Neema, asante sana. Majaliwa, tukutane tena wakati mwingine, zidi kutizama runinga ni Sayare. Bye bye.